E bana, ile siku ya Simba Day ndo leo na tumeona mambo mbalimbali yameshafanyika, mambo mbalimbali yametokea na wachezaji wametambulishwa siku ya hii leo baada ya kutambulisha wachezaji katika msimu huu, lakini na mambo mengi kufanyika katika siku ya Simba Day. Simba wamepata mchezo wa kirafiki baina ya Simba dhidi ya APR ambao mpira huo umechezwa vizuri sana hapo, na baadhi ya matukio ambayo mimi nakuletea hapa ni kuhusiana na mchezo mzima ambao bado unaendelea. Unaambiwa timu ya Simba ilikosa penalty ambaye alikosa ni Steve Mukwala, amekosa mkwaju wa penalty. Mukwala alikosa mkwaju wa penalty dakika ya 44 baada ya winga wa Simba Joshua Mutale kuchezewa faulo eneo la hatari. Lakini mpaka hivi sasa tunazungumza bana, tayari Simba wanaongoza bao 1-0 ambalo limefungwa na mchezaji wa Simba dakika ya 58 Debora Mavambo, jambo ambalo limepelekea wanasimba kufurahi zaidi kwa sababu leo ni siku yao. Katika ukurasa wao wa Instagram pale wameposti picha ya Debora, wameandika bonge la bao. Naona pale maoni ni mengi sana. Kuna mtu amekuja kucomment katika ukurasa wa Instagram wa Simba ameandika, wanaosema Simba mbovu endelea kuongea utumbo wenu. Mtu mwingine ameandika admini, umechelewa kuposti goli bana, nafikia namlaumu mtu wa Simba. Mtu mwingine ameandika ni mwendo wa speed speed, just wow. Mtu mwingine ameandika bora ugari dagaa kwa Simba babu kuliko supu kwa Yanga, we hauoni tu. Sawa. Mtu mwingine ameandika mpaka kichwa kinauma ise, hivi nikidondoka hapa sijui hospitali nitasema naumwa homa ya ubaya ubwela. Mtu mwingine akaandika pale Yanga Day. Sawa. Mtu mwingine ameandika sema hii tabia ya kuanzisha mpira ya foul haraka haraka hata kama ni sehemu karibu na goal ni ya kipumbavu. Kocha angalie namna ya kutumia mipira iliyokufa, nafasi nyingi zitapotea. Mtu mwingine ameandika mliposema hawa wachezaji wana miaka 20 mpaka 25 niribisha. Sasa hivi nimegundua hawa vijana kwa hii spidi watakuwa na miaka 14 hadi 20. Kimsingi hiyo ni furaha ya wanasimba baada ya kuongoza bao 1-0. Tumeona kuna matukio mengi sana ambayo yamezungumzwa. Mo Dewji pia amezungumza katika hiyo siku ambapo amesema atawazima Yanga pesa ili wanunue supu katika hiyo siku ya Yanga ambayo ni kesho. Na katika kikosi kilichoanza siku hii leo, namba 1 ni Salim, wa pili ni Kapombe, wa tatu ni Hussein, wa nne ni Che Malone, wa tano ni Chamou, wa sita Ngoma, wa saba Mutale, wa nane ni Mzarimo, wa tisa Mukwala, wa 10 Ahoua, wa 11 ni Awesu. Naona kikosi kilichoanza hicho hapo. Kama ambavyo unaona na uwezo umeona. Nini maoni yako kufuatia Simba hii? Asante, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 07547155.
376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.